Security in Kakamega, particularly in Lugari. Let's move on now. And Mijikenda Kaya elders now want the government to give them a chance to begin offering the ancient traditional ways of treating the COVID-19 global pandemic. The elders drawn from Malindi District Cultural Association say coronavirus is similar to a disease that was witnessed in the 1950s called Kivuti in the Mijikenda language, and that if given a chance, they can use the method to treat the disease. Let us listen in to what they said.
Eh? Naona sasa majasho. Corona kama tunavyoambiwa na tunavyosikia ni ugonjwa ambao ni mpya, hauna tiba na hauna chanjo. Lakini tukiangalia historia ya watu wa pwani hasa Wagiriama, Mijikenda, tumekuwa na ugonjwa sampuli hiyo ambayo ukiangalia zile wazungu wanaita symptoms zinalingana kabisa na ugonjwa wa corona. Ugonjwa huu ulitokezea zamani sana, miaka kama ya 50 hivi, na ulikuwa unaitwa kivuti.
Miaka ya nyuma kulikuwa na huu ugonjwa kama mwenzangu alivyoeleza, na mtu alikuwa akipatikana na hii ugonjwa ukiitwa kivuti kibomu, ulikuwa unatenganishwa na watu, unawekwa kajumba kashambani, alafu unaanza kuchemshiwa, kunachemshwa miti kama mbirandu, mdungu, mnago, muhirihiri, ile miti mikali mikali, alafu unafukizwa na baada ya siku 6 unajisikia nafuu. Ikiwa inakuanza na ikijulikana, unakatiwa tu yale makoko ya magamba ya mhirihiri unatafuna, kwa sababu ni makali kushinda.